Wapendwa wasikilizaji wa redio TaaBoraFm, karibuni katika tafakari ya neno la Mungu siku ya leo Jumanne ya tarehe 9 mwezi wa 7 2024, juma la 14 la mwaka B wa Kanisa. Masomo yetu ya leo ni kama ifuatavyo. Somo la kwanza, somo la kitabu cha Nabii Hosea sura ya 8 aya ya 4 hadi ya 7 na ya 11 hadi ya 13, na Injili ya Mathayo sura ya 9 aya ya 32 hadi 39. Karibuni tusikilize Injili. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Mathayo sura ya 9 aya 32 hadi ya 39. Walimletea Yesu mtu bubu mwenye pepo, na pepo alipotolewa, yule bubu alinena. Makutano wakastaajabu wakasema, haijaonekana hivi katika Israeli wakati wowote. Lakini Mafarisayo wakasema, kwa nguvu za mkuu wa pepo atoa pepo. Naye Yesu alikuwa akizunguka katika miji yote na vijiji, akifundisha katika masinagogi yao na kuihubiri habari njema ya ufalme na kuponya magonjwa yote na udhaifu wa kila aina. Na walipomwona makutano waliwahurumia, kwa sababu walikuwa wamechoka na kutawanyika kama kondoo wasio na mchungaji. Ndipo alipowaambia wanafunzi wake, mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache. Basi mwombeni Bwana wa mavuno apeleke watendakazi katika mavuno yake. Neno la Bwana. Sifa kwako, e Kristo. Karibuni tusikilize tafakari. Ujumbe wa neno la Mungu ni tumeitwa kuendeleza utume wa Kristo. Somo la kwanza linatupa mfano mzuri wa mtu anayetenda kazi ya Mungu. Nabii Hosea anaendelea kuitenda kazi ya Mungu akiwaonya Waisraeli juu ya mwenendo wao wa kumwasi Mungu. Anawaalika wana wa Israeli kufanya toba kusudi wampendeze Mungu. Ndugu zangu, huu ndio wito tunaopokea kila siku ya maisha yetu, kujipatanisha na Mungu, kwani kitubio ni sakramenti inayotupatanisha na kutuunganisha tena na Mungu. Inapotokea kuwa tumemwasi na kujitenga naye tena, muhimu kwetu ni kukiri ukweli kwamba hapa na pale tunakosa utii kwa Mungu. Rejea waraka wa kwanza wa Yohane sura ya kwanza aya ya 8 hadi ya 10. Katika somo la Injili tulilosikia, tumeona Yesu alifukuza mapepo, aliponya wagonjwa, alifufua wafu, alisamehe dhambi na alitangaza ufalme wa Mungu. Kristo alielewa hali mbaya waliokuwa nao watu wa kawaida kabisa, hawakuwa na mtu wa kuwapa matumaini na kuwaelezea juu ya fadhila za Mungu. Ndugu zangu, tunaitwa kuendeleza utume wa Kristo. Ni wajibu wa kila Mkristo mbatizwa kutangaza habari njema ya wokovu kwa mtindo wa maisha yake. Alihimiza utume uliopaswa kuishi wanafunzi wake waliohitaji kujitoa sadaka, kujikatalia na kufuata mfano wa Kristo. Ndugu zangu, katika maisha yetu ya kila siku tunakutana na watu mbalimbali wenye uhitaji, pengine nasi tunao uhitaji pia. Tuna changamoto zinazotutatiza na kutuhangaisha, lakini tusisahau kwamba tunaweza kuchangia kitu kila tunayekutana naye. Yesu alikuwa tumaini, msaada na chanzo cha hueni kwa wale aliokutana nao. Je, watu wanapokutana nasi wanakuwa na furaha zaidi? Wanaonja kuwa tunawapenda na kuwajali? Je, Tuna mchango gani katika uponyaji na matumaini yao? Wapendwa, katika mazingira yetu pengine tunafurahia magumu ya wengine. Pengine tumejeruhi wenzetu na kuwasababishia maumivu na magonjwa ambayo yamehatarisha hata maisha yao. Wakati mwingine tunatumia nguvu kuinuka kupitia kuwashusha wengine. Hivi sivyo ambavyo Yesu anatutaka tuwe. Ukristo maana yake ni kutenda kadiri ya mwondoko wa Kristo, kadiri ya mafundisho na maelekezo yake. Yeye anatuagiza tuwe na huruma kama Baba yetu wa mbinguni alivyo na huruma. Rejea Injili ya Luka sura ya 6 aya 36. Matukio kama haya yasiyo na matokeo chanya kwa watu tunapokutana nao ni viashiria vya sisi kukosa huruma. Huruma ya Yesu ndiyo iliyomsukuma kuwaponya watu baada ya kuona na mahangaiko yao. Hata leo wapo wenye mahangaiko kama hayo. Je, tunawaona au tumejifunika macho tukishughulikia mambo yetu wenyewe? Kuna watu wanahitaji tuwasikilize, wengine wanahitaji faraja, ushauri, matumaini, kutiwa moyo na mahitaji mengine ya kimwili. Wengine ni wagonjwa, wanahitaji tuwatunze na kuwahudumia. Wanahitaji sala zetu ili waweze kuwa na afya njema tena. Je, tunao muda wa kufanya hayo yote? Je, tunayapa kipaumbele gani mambo haya? Ndugu zangu, tujivike moyo wa Kikristo, moyo wenye huruma unaoweza kuvaa viatu vya watu tunaokutana nao, kushiriki katika maumivu yao kwa upendo na kuwasaidia kufikia furaha wanayoitafuta kwa kuwapunguzia mizigo waliobeba. Kwa kweli hatuna pa kuwapeleka isipokuwa kwa Yesu. Na Yesu alitaka sisi kushiriki katika kazi hii. Sisi tupo duniani kutenda kazi zipi kama si za Mungu? Wapendwa, tujitafakari tusije tukaharibu kazi ya Mungu badala ya kushirikiana naye kuzifanikisha. Kuanzia leo, ndugu yangu, fikiria kuboresha maisha ya kila mtu unayekutana naye, kumwongezea tabasamu na furaha, kumrudishia matumaini aliyopoteza na kuponya majeraha yake na sio kuyaamsha maumivu yake. Tusiwe miiba, bali tuwe kama dawa ya kuwaponya. Tena maneno yetu yawe ya kufaa, kamwe yasiwe chombo cha kuwaumiza wengine na kuwakatisha tamaa na kadhalika. Tutumie vipaji vyetu, nafasi zetu na uwezo tuliopewa na Mungu kuufanya ulimwengu uwe mahali bora pa kuishi kwa kila mtu. Hapa tutakuwa tumemwakilisha vyema Kristo. Aidha, licha ya watendakazi wachache shambani mwa Bwana, kazi yetu sio kuwaleta wafanyakazi wengine au kuwashawishi, bali tuzidi kumwomba Bwana wa mavuno ili awaite anaowataka kwa ajili ya kazi yake. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeletwa kwenu na mimi Frateri PASCHAL NKHANGAA kutoka Jimbo Katoliki Singida, ninayesoma masomo ya teolojia mwaka wa pili katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Paulo Mtume Kipalapala.